Habari za leo. Wakati mwingine watazamaji wa mpira, kwa lugha nyingine tuweze kuwaita washabiki wa mpira, wanajikutaga wanaingia kwenye matatizo ambayo kimsingi hawakuyasababisha wao, ila yamesababishwa na wachezaji wenyewe katika viwanja vyao vya mpira. Yaani najikuta wachezaji timu A na timu B, si mashindano mpira, pia ni mashindano. Sasa timu A na timu B wanachezeana rafu, wanaumizana, pengine pia gari wanapigana, wanatukanana, wanarushana maneno hivi na hivi, wanaangaliana vibaya, unaona, na kadhalika na kadhalika. Pengine pia wengine wanaonewa katika viwanja vyao vya mpira, wanaonewa pendeleo fulani fulani hivi. Timu A inaonewa na timu B, labda kwa sababu ya referee au basi timu fulani inaionea timu fulani kwa makusudi. Sasa kule nje watazamaji, washabiki wa mpira, hatimaye wanakuja kujikuta wanaingia kwenye mgogoro mkubwa, lakini mgogoro huo umetokana na hawa wachezaji wa mpira, yaani kuvurugana kwa wachezaji wa mpira, kuchezeana rafu kwa njia moja au nyingine, kuna sambaa, ile hali inasambaa, ile hali inawagusa watazamaji. Kama mchezaji timu A labda amemrushia ngumi mchezaji wa timu B, kakosa nidhamu anyway, kafanya hivyo, basi mara nyingi au wakati mwingine inatokeaga kwamba wanaokuja kugombana sasa wao kwa wao na kukimbizana na kuumizana ni wale washabiki wa nje, watazamaji wa nje ya mpira. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba hawako ndani ya uwanja kucheza mpira, lakini wana mapenzi yao, wana mitazamo yao, wana interest zao katika timu zile zinazocheza mpira. Sasa kosa linapotokea uwanjani, hatimaye linakwenda zaidi hata nje ya uwanja. Sasa wanakuja kujikuta hawa watu washabiki, hawa watu watazamaji, wanakuja kujikuta wanaingia kwenye mgogoro. Kwenye mgogoro ambao wanapigana, wanakimbizana, wanashambuliana na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sana sana sio mpenzi wa mpira, lakini tunayaonaga tu, tunayaona. Lakini ukija kuchunguza, kumbe huu mgogoro umesababishwa na wachezaji ndani ya mpira. Wamechezeana rafu, wameshambuliana hivi na hivi, wameumizana hivi na hivi, wamerushiana maneno hivi na hivi, wameoneana kwa njia moja au nyingine. Haikuwepo hali ya usawa, ila wameumizana. Aidha referee amesababisha hivyo au wachezaji wenyewe wamefanyana rafu kwa njia moja au nyingine. Sasa watazamaji mnaingia kwenye changamoto. Nadhani maneno haya mnaelewa na ni vitu ambavyo mmeishaviona walio wengi, kwamba unajikuta washabiki wanakimbizana, wanapigana, wanaumizana hivi na hivi, lakini ukija kuangalia kumbe mgogoro umeanzia katikati ya uwanja. Naona eh? Sasa kama mtumishi wa Mungu hapa, ambaye nimewekwa na Bwana kuonya, kutahadharisha, kufundisha, kushauri, kukaripia, kuelekeza na kadhalika na kadhalika. Natoa mfano huu wa mpira, nikitaka kusema hili, tuko kwenye nyakati za kisiasa sasa. Tuko kwenye nyakati za harakati za wanasiasa, kwa maana ya kwamba karibia uchaguzi, karibia kampeni, vitu vyote vya namna hiyo. Wachezaji ni watu gani? Wachezaji ni hawa wanasiasa, ndio wachezaji wa mpira, ni hawa wanasiasa kutoka pande zote mbili. Unaona, pande zote mbili, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji kutoka timu A au timu B whatever, na wachezaji kutoka timu nyingine, kwa maana ya chama kimoja na chama kingine, chama tawala, chama cha upinzani. Hizi pande mbili hizi, hao ni wachezaji. Sawa, kwenye mpira kuna kuwepo na sehemu mbili, timu A na timu B. Sasa kwenye habari za siasa ndiyo kuna chama tawala, wachezaji kutoka kwenye chama tawala kilicho kwenye madaraka na wachezaji kutoka kwenye vyama vingine vya upinzani, vyama pinzani. Watu wengine walisema wasiviite vyama pinzani, waviite vyama nini? Sikumbuki wala sijui. Sasa kutoka kwenye vyama pinzani wanaweza kuwa wengi kadha wa kadha, lakini kwa sababu ni vyama pinzani, hebu tuseme ni timu B, alafu chama tawala tuseme ni timu A. Hao ni wachezaji sasa wako kwenye mpira. Mpira nao usema si mpira. Sasa ni ushindani wao, na wanasiasa waga wanatuambia kwamba wao wanashindana katika hoja. Wanasema wanashindana katika nini? Katika hoja. Wanashindanisha hoja. Lakini hilo neno ni zuri kwa kweli, la kushindanisha nini? Hoja. Na sisi tunapenda hivyo watu washindanishe hoja. Hoja. Lakini kuna wanapokwenda over hao wachezaji wa mpira. Kuna wanapokwenda over zaidi ya kushindanisha hoja. Wanapokuwa wameanza kurushiana maneno. Kusema maneno. Kutukanana. Maneno ya vitisho. Maneno ya kuogopeshana. Maneno sasa sijui hizo ndizo hoja au hizo nini tena. Lakini nadhani hizo sio hoja, kimsingi sio hoja. Maneno ya namna hiyo. Unaona? Timu B wanasukuma maneno. Chia maneno hivi na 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 hivi. Si mnajua? Nao timu A wanasema kama ni hivyo sasa, kama tutawafunga, tutafanya hivi, tutawapiga, Mnaotaka kuwaumiza ni watazamaji. Yaani wanaoweza kuumia wakiwa wa kwanza katika maneno yenu hayo na vitu vya namna hiyo ni watazamaji wa mpira. Simaanishi mpira kama mpira. Ni sisi, ni wale ambao hawako kwenye uwanja mpira, ni wale ambao hawako kwenye uwanja wa mashindano, washabiki, watazamaji. Mnapoanza dalili hizo za vitisho, maneno, tamfunga kama ni hivi tuwakamate, tuwafanye hivi, tuwapige, na wa B wanaruhusa maneno haya na haya, hizo sio hoja, hatuwezi kuwaelewa. Hatuwezi kuwaelewa. Kwa watu wenye kupima vizuri, hatuwezi kuwaelewa watu wa namna hiyo. Hatuwezi kuwaelewa. Tunategemea hoja, kushindanisha hoja zenye kuleta amani, hoja zenye amani, sio maneno ya chokochoko, sio maneno ya vitisho, sio maneno ya kuashiria hatari. Hatuwezi kuwaelewa. Ndio sisi watazamaji tutasema kumbe wote A na B wote hamna kitu. Tunaweza kuishia kusema hivyo sisi watazamaji kwamba wote A na B wote hawafai. Hata kama A atalazimisha lakini hafai, au hata kama B atalazimisha lakini hafai. Tunaweza kuishia kusema hivyo. Tunategemea ili mchezo wa mpira uende salama na watazamaji tukae salama, wachezaji Mcheze vizuri, msichezeane rafu za makusudi, msiumizane kwa makusudi, msishambuliane kwa ndimi zenu, kwa maneno, kwa makusudi. Hizo sio hoja, ni viashiria vya uchafuzi wa hali ya hewa katika taifa. Sio kwamba tuyaone, tunayaona na tunawaona, ila tunajiuliza kwamba hivi hawa watu wanataka kutupeleka wapi? Wanataka kutufanyia nini haya? Kama mtumishi wa Mungu, ninashauri kama mtumishi wa Mungu kwamba tunawaombea sana nyinyi mlioko kwenye uwanja wa mpira, kwa maana nyinyi wanasiasa mlioko kwenye uwanja wa siasa na dini, hoja zenu za msingi sehemu zote mbili. Hatutegemei kuanza kuona maneno ya kutuogopesha, Sisi watumishi wa Mungu, nimeshasema, waga nasema fuatilia maneno, clip zangu. Tunapiga magoti makanisani. Na hapa ninavyozungumza niko kanisani. Tunapiga magoti usiku na mchana. Tunafanya maombi usiku na mchana ili Mungu atusaidie. Mpira huu uanze salama uishe salama. Unaona? Sasa tunapokuwa tunafanya maombi tunategemea tuone pia maneno ya Biblia inasema maneno yaliyokolea munyu, maneno yenye chumvi, maneno yenye hoja, maneno yenye amani. Lakini unasimama jukwaani unaanza kusema tutawafunga, tutawakamata, tutawapiga, tutawafanya hivi. Inatuonyesha kwamba hakuna kitu, hatuna wachezaji wazuri sehemu zote, pande zote, pande zote. Tunaomba mcheze salama ili na sisi watazamaji tuendelee kuwa salama. Mcheze salama enyi wachezaji, enyi wanasiasa mlio kwenye ulingo wa siasa, mlio kwenye uwanja wa mashindano yenu ya kisiasa. Mcheze salama ili na sisi watazamaji tukae salama. Usalama wa taifa, usalama wa nchi, usalama wa wananchi ni nyinyi wachezaji kucheza vizuri kwa usalama. Maneno haya yanatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, nikishauri kwa amani na kwa uzalendo kulipenda taifa langu. Natakia mchezo mzuri wenye amani, wenye utulivu, wenye usalama, wenye maneno mazuri, wenye kuashiria utulivu katika taifa letu la Tanzania. Asante. Bishop Kalendaguza naongea hapa. Mchezo salama uwanjani ndio usalama wa watazamaji walioko nje ya uwanja. Mungu ibariki Tanzania. Bishop Kalendaguza naongea. Asante.